Babu yule maisha ameachezea mwenyewe. Sawa? Ukimzungumzia Harmonize katika masuala ya kazi amelipa vizuri. Sawa? Hivi maisha ambayo anampa Harmonize atayapata wapi yule? DJ wa kwanza kutembea Ulaya nchi tofauti tofauti kupiga show na Harmonize alikuwa ni 2023. Mwache bana akapiga show Mbeya bana. Muda umeshafika na yeye kwanza kila kitu kina muda. Mwache akapiga show Mbeya na Ruangwa vijijini kama Misso Misondo. Mwenyewe sijui. Alafu vile vile anawapa nafasi wengine kuwa na Harmonize ambao wenye weledi mkubwa kuliko hata yeye. Na sasa hivi Harmonize mziki wake ni international. Kwa lazima awe na watu wenye akili. Sijui unanielewa? Akiwa na watu kama hawa, mwanamke tu anapiga piga kelele au sio bana? Au mapenzi tu hajaoa anapiga piga kelele, anajua au atanyaribia. Yeye amefagia haya mambo. Amepiga chini nani? Kajala na watu wake wote. Yaani Harmonize na masuala ya wanawake sasa hivi ni vitu viwili tofauti yeye kwanza. Hicho ndio ninachokijua mimi. Hajatuonesha mwanamke. Yaani Harmonize na mambo ya wanawake toka Kajala 1 au sio bana, na Kajala 2, wewe na Tomalaki wataka change, ameondoka au sio bana? Harmonize sasa hivi anafanya kazi mzuri. International kabisa. Lakini kuna kipindi kulikuwa na utoto utoto fulani yule alikuwa anampa yule. Lakini sasa hivi kuna ZUCHU, ndio maana kazi inaondoka. Sasa huyu mpuuzi mmoja naye aacha kutafuta hela ili akatafuta wanawake saizi yake, ameng'ang'ania kwa ule mtumba au sio bana? Mwisho wa siku atagombana watu. Wauni wako mjini kwa sababu ya vile vitu. Sawa? Kwa hiyo anatakiwa atulie, atafute hela. Ninachomsihi. Kuna kingine?
Kipo.
Kipi?
Mwaka 2023 imeonekana kwamba Konde Gang imeweza kuwatoa watu kibao. Yaani maanisha kwamba kuna watu wameweza kuondoka Konde Gang. Na watu wamesema kuna mmoja kati ya mtu mdau siwezi kumtaja alisema kwamba sio siri kuna kitu ambacho Harmonize hakipo sawa na wasanii wake ama watu wake wa karibu wa Konde Gang.
Harmonize anajitafuta. Harmonize amejitafuta, amejipata, sasa hivi yuko vizuri. Swali lako tungeulizana 2023. Hii tuko na 2024. You know what I'm saying, my friend? Sasa Harmonize yule pale sasa hivi unaanza kuniuliza maswali tuliyozungumza interview nyuma huko mwezi wa 4 wa 3 huko sijui wasanii kutoka sijui tu ushapiga kelele sana.
Tuna relate na hii hapa ya DJ7.
Mambo ya DJ7, DJ7 ni msanii. Yeye ni DJ.
Lakini ni member
Jabulati kaondoka, mpiga picha kameramani, amekuja kameramani mwingine.
na alilalamika sana baada ya kutoka.
Shida ni nini? Dogo haja, we sikiliza wewe. Dogo hajaingia kwenye mtandao akaanza kuongea vijembe kama huyu. Anasema amechukuliwa mwanamke na wauni. Sawa? Na dogo bado maisha yanaendelea. Kikubwa dogo ametafuta jina Konde Gang, sawa bana. Amejitafuta, amejiweza mpaka sasa hivi anapiga madili yake. Hicho ndio kitu ambacho sisi au jamii inakitaka. Kwa sababu hata mimi kuwa na Harmonize sio ndo kunipa pesa. Sawa bana. Sio kwa sababu amekuwa tajiri wangu mimi ndo naomba hela muda wote. No. Sawa bana. Ila mimi natakiwa nifanye kitu kupitia ile brand yake ili niweze kupata maokoto. Si ndio? Sio unanielewa? Sio unanielewa? Sasa wabongo wengi wakishajua umekaa na tajiri wao wataka muda wote waokote tu. Maisha yako hivyo. Yule ametoka maisha ya umaskinini, amejitafuta, amehaso, amepita njia za hatari, anakula vyake sasa hivi anakuja mpuuzi mmoja eti mimi leo chupu chupu, sijui kuna watu wengine, sijui nini, sijui mkeo, sijui nini. Wewe ukitakaje sasa? Mimi nimetoka kwenye shilingi, kwenye mchanga, almasi imechukuliwa, imechujwa, imetakatishwa, imepigwa pressure, imepelekwa wewe. Alafu anakuja mpuuzi mmoja, mimi nakula bata au sio bana, anataka kunipangia mimi mtu wa kuwa naye. Ala, wewe vipi bana? Mimi nakanyaga kila mtu. Kama changu.
Au sio? Nakanyaga.
Kila mtu. Si amenipa Mungu.
Kuna mmoja kati ya mdau aliweza nisoma comment alisema kwamba hichi kitu ambacho kinaendelea kishai kutokeaga, kuna nyakati ambapo DJ7 anaitamani kurudi tena Wasafi. Pengine hii ndio sababu ambayo inasababisha yeye aweze kuipata kuweza kurudi Wasafi.
Bana wewe, huko Wasafi kwanza sasa hivi kumesha buma. Anaenda kufanya nini kule sasa hivi? Nyota kule ishafifia. Mwambie mwenyewe nyota ishapepea au sio bana? Upande wao wa redio kushapepea. Umeelewa sijui Misso amesondo kashafunika kila kitu. Umeelewa sijui DJ sasa hivi anaenda wapi? Haya, kule ndo kwa wale wale wazee wa ile ndani ya traki moja bakola tatu wako kule.
Kitu kinasemekana kwamba mwaka 2024 Harmonize amekiandaa na anakuja kutikisa Tanzania.
Na tafadhali kwanza unamkosea tajiri, sawa bana? Tajiri toka atoke uchafuni, yeye anafunika tu. Wewe ameshakukufelisha Harmonize toka atoke uchafuni? Au unaongea toka atoke Wasafi, ameshakukufelisha wewe? Au mafanso nini? Sikiliza hapa, Harmonize toka uchafuni, toka ametoka kule, ameshakuwafelisha kitaa, anatufurahisha Asia, anatufurahisha na dunia anatupeleka. Hajawahi kutufelisha Harmonize hata siku moja. Hajawahi kutukosea hata siku moja. Harmonize anaimba Vitamin Music. Anatukosea vipi si kitaa? Babu vipi?
Kwa hiyo kuna kitu kinakuja hatari.
Nimekuambia hivi, subirini msiba, mtakuja kuzika wenyewe. Sehemu gani mtajua nyie.
Na amemwahidi meneja yake Jembe ni Jembe kwamba 2024 anakuja kufanya balaa.
Balaa zito. Pengine wewe mtu wa karibu tujuze basi kidogo angalau kitu gani kinachokuja kwa Harmonize.
Harmonize yeye surprise yake anachokiahidi ni muziki tu. Sawa? Kwani Harmonize anakuahidi nini? Kuoa? Kama wengine, mimi nataka nioe, ni rafiki yangu naweza kuoa, naweza wanawake. Yaani maisha yao naweza wanawake. Hivi wewe dunia hii namba hizi zinazoondoka hizi, jua hili, wewe unaweza kuoa? Wewe utakuwa midata wewe. Tafuteni hela. Ukimwona mtu anaoa mapema, huyo maskini. Ukiona mtu anaanza kujenga mapema, huyo maskini. Tafuta hela, tumia hela.
Tafuta hela.
Utumie hela. Wewe mtoto mdogo unaanza kujenga nyumba. Nyumba yenyewe unataka kujenga wachawi tu kibao na waganga humo ndani. Wewe unajua nyumba kukaa wewe? Nyumba kibanda chumba kimoja na ukumbi unajaza uchawi tu ndani. Utasema nyumba hiyo, tutafute hela. Haya majumba yapo, wewe ukishapata hela unanunua nyumba kali yako pale. Wewe toka, wewe toka, wewe toka, nataka nikae peke yangu na watu wanaondoka. Ndio hela hiyo. Sasa ukiona mtu anajenga mapema, anajenga umri wake una miaka 19, 18, 21, huyo maskini wa kutupa.
19, 18.
Maskini huyo. Nani huyo? Ambie na tunabutua taratibu, wala uambiwe wewe. Ila ukiona hivyo mmoja wapo amemkataa mwenzake, ndio bomu tunafichuaga. Sio umeelewa?
Mange Kimambi aliweza kuposti baadhi ya taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na DJ7 aliyekuwa DJ wake, lakini mwisho wa siku alikuja kusema kwamba endapo DJ akiona hii atazidi kulia. Pengine Dingano, kuna kitu ambacho kipo kikubwa zaidi kati ya hawa watu wawili hapa ambacho sisi hatukifahamu.
Ndio maana nikakwambiaje, mimi siko busy kuwaongelea watu ma DJ na siko busy kuongelea mambo binafsi ya mahusiano. Sawa bana? Kilichotokea hapo kama Mange Kimambi ameandika umeshamuelewa. Sawa? Mwenyewe hapa ameshaandika kwamba kuna marafiki wengine ukikaa nao kumbe wapo wanamtaka mkeo. Au sio bana? Ndio maana nasemaje, DJ7 atafute hela. Ukiona wewe mtoto wako amechukuliwa na muuni, una vyako. Sawa bana, huna vigezo na masharti kuzingatiwa. You know what I'm saying, my friend? Ndio maana mtoto ameenda kwenye vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kwa hiyo kilichosababisha ni pesa.
Mtonyo. Wewe ukiona mwanamke anakuacha hela tu kuna kingine. Ukiona mwanamke anakuacha hela, kuna kipindi una shine. Kila mtoto anakuhitaji wewe. Shuka kidogo. Hata kupigia simu unaona aibu.
Na kwa
Sawa? Sasa ndugu yangu DJ atafute hela. Wale watoto haya mwakuta mjini hapa, kipindiko iko huko maledioni huko, maskini ya Mungu yule mtoto yupo na hiti hapa mjini. You know what I'm saying, my friend? Yaani sasa na wewe na Wema Sepetu. Sijui unanielewa? Yaani Wema ni mtoto wa mjini long time ago. Sawa bana. Kwa hiyo anaamua tu kuwa na wewe. Au sio bana? Akiamua hataki kuwa na wewe, timu anachukua mwingine. Na Wema hataki vizee, anataka vijana. Sawa bana, awalee. You know what I'm saying, my friend?